Jina langu mimi ni Amina Ahmed, ni mwandishi wa habari. Kwa mafunzo haya ya siku mbili, kwanza tumepata vitu vingi vipya katika sheria zinazohusu mambo haya ya udhalilishaji. Tumeona kuna sheria ambazo zipo lakini hazifanyiwi kazi wala hazitumiki, zimewekwa tu katika madaftari, yani zipo lakini si uhalisia. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama waandishi tulichokubaliana ni kuona kwamba tunazisemea ili ziweze kutekelezeka, kile ambacho kipo kimeandikwa kinatekelezwa kwa vitendo, sio kipo tu kwa maneno. Lakini kitu chengine ni kuona kwamba kuna sheria ambazo zinakinzana. Ni sheria hii hii moja, lakini ukienda katika kipengele chengine kinavuta huku, kama huku ukifanya hivi inakuwa ni kosa, lakini ukifanya huku inakuwa si kosa. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama waandishi ni kuyasemea yale, kuona kwamba zinachukuliwa hatua na kupatiwa ufumbuzi ili mambo haya ya udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na vijana yanapungua.
Naitwa Esau Simon Karukubila, mwandishi wa redio Jamii Micheweni. Na tumekuwepo hapa TAMWA takriban siku mbili kupata mafunzo ambayo yanatusaidia sisi waandishi wa habari hasa kwenye namna ya kuandika habari, lakini pia namna ya kutengeneza vipindi. Ni wazi hasa katika mafunzo ambayo tumepatiwa kwa siku mbili, hasa hususa wa leo ni kubezi kwenye mapungufu ya sheria, hasa kwenye hizi kesi za udhalilishaji. Yamekuwepo mapungufu hapa, tumekuwepo na DPP hapa ameweza kutupitisha kwenye vifungu mbalimbali, lakini kwenye sheria ambazo zenye mapungufu tumeona namna ambavyo watoto namna ambavyo sheria inawatriti watoto na namna ambavyo inawapa uhuru. Kwa kikubwa zaidi na sisi waandishi wa habari tuna nafasi ya kuweza kuyazungumza pale penye mapungufu, kuyasemea ili paweze kuwa na marekebisho mazuri zaidi. Lakini na tunavyotengeneza vipindi na tukitengeneza vipindi vya solution, ili namna gani tunapokuwa na matukio kama haya ya udhalilishaji, lakini namna gani ya kuweza kuyaepuka matukio kama haya. Kwa haya mapungufu ambayo tumeyaona katika sheria hii, nadhani tutakwenda kushawishi sasa. Tunavyotengeneza vipindi, nadhani tunashawishi wanasheria, lakini pia watungaji wakubwa wa sheria ni baraza la wawakilishi, lakini wabunge, nadhani wayapitie upya, hasa kuweza kurekebisha sheria zenye mapungufu yaweze kurekebishwa mapungufu haya. Sisi kama waandishi wa habari tutacheza sehemu yetu ya kuweza kuihabarisha jamii, lakini pia kuonyesha yale mapungufu ambayo yapo kwenye sheria hizi.
Naitwa Zuhura Juma Saidi, ni mwandishi wa habari kutoka gazeti la Zanzibar Leo. Katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi, ikiwemo kutambua kwamba kuna baadhi ya sheria za masuala ya udhalilishaji kwamba zina mapungufu na zinahitaji zifanyiwe maboresho ili ziweze kuendana na wakati huu uliopo sasa. Tumejifunza kuna sheria ya mtoto, sheria ya makosa ya jinai, sheria ya ushahidi. Kwa hiyo kutokana na sheria hizi sisi kama waandishi ipo haja ya kuzifanyia uchechemuzi sheria hizi ili kuhakikisha kwamba zinafanyiwa marekebisho na zinaendana na wakati uliopo sasa. Mimi kama mwandishi naenda kuandaa makala mbalimbali, habari ili kuhakikisha jamii inapata uelewa na kuhakikisha kwamba zinafikia walengwa. Itasaidia kuleta mabadiliko katika jamii na kuchochea usawa wa kijinsia kwa watu wote, ikiwemo kupata haki za watoto, wanawake na watu wenye ulemavu.
Jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, ni mwandishi wa habari wa Mawio TV Online, Pemba 24 na pia na nikiwa kisiwani Pemba nawakilisha na ITV Radio 1. Tumejifunza vitu vingi, lakini hasa nadhani kitu ambacho tumejifunza ni jinsi ya mapungufu ya sheria ambazo takriban zinaonekana zipo hasa katika nia ya watoto. Tumejifunza kuwepo kwa sheria ambazo naweza kusema kwamba labda zinakwaza na hata jamii yenyewe zimeanza kuzilalamikia hizi sheria. Kwa mfano labda sheria ya mtoto, kwamba mahakama za watoto, zile sheria zilielekeza Kwamba mtoto atasikilizwa katika mahakama zao, lakini pia serikali yenyewe ikawa imecommit kuwepo kwa sheria kwamba watoto watajengewa majengo yao, hasa kwa wale watoto ambao watakuwa wamekuwa ni wakaidi katika sheria, amepatikana na hatia, basi watakuwa na majengo yao maalum ya kuweza kuhifadhiwa. Lakini unakuta mpaka sasa hivi serikali haijafanya hivyo. Na mimi binafsi yangu naondoka hapa nikiwa na wazo ya kuandika makala ambapo nitakuwa naijaribu kuikumbusha serikali kwamba ni vyema kufuata zile sheria na kueleza yale mapungufu ambayo yapo. Lakini kitu chengine ambacho nimekiona ni muhimu sana kukizungumzia na ambacho kwa muono wangu na baada ya kupata mafunzo haya na kuona mapungufu yaliyopo katika sheria ni sheria ya mtoto, kwamba mtoto anakwenda anafanya kosa halafu anapigwa fine, mzazi ndo anakwenda kulipa. Sasa wakati mtoto anakwenda kwenye kesi, mzazi awe anamfuata mtoto. Mtoto pengine kwenye nyumba kuna watoto 7, mtoto mmoja ndo kafanya makosa, mzazi badala ya kwenda kuwatafutia riziki hawa wengine 6 ambao ni watulivu, sasa mzazi anakosa muda wa kwenda kufanya nini, anakwenda kushughulikia na huyu mtoto mmoja. Kwa hiyo pia na hii nahisi na ni mapungufu ambayo ya katika sheria kwamba mtoto akiwa amefanya kosa yeye mwenyewe, serikali iweke taratibu za kumtia adabu yeye mwenyewe mtoto, na wale wengine waone kwamba mtoto mwenzao katiwa adabu wasifanye, lakini sio kwamba apigwe faini mzazi ndo anahusika. Yaani mzazi ndo anaumia, lakini mtoto haumia. Wakati mzazi, wakati mwingine kuna matendo ambayo mtoto anayafanya, mzazi hayamgusi kabisa katika kumtia adabu kwake mtoto. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tumejifunza na tunaondoka kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi.
Naitwa Fatma Hamadi Faki, ni mwandishi wa habari wa Pemba ya Leo blog. Katika mafunzo haya ya leo nimejifunza sheria mbalimbali ambazo zimeonyesha mapungufu ikiwemo sheria ya mtoto, sheria ya ushahidi, sheria ya jinai pamoja na ile sheria ya kumlinda mwali na mtoto wa mzazi mmoja. Tumeona kwamba sheria hizo zina mapungufu mbalimbali, na kwa mujibu wa mapungufu hayo sisi kama waandishi wa habari tumeyapokea mafunzo hayo na tunaahidi kwamba tutaenda kufanya vipindi na makala ili tuweze kuziibua na kuzisemea yale mapungufu yaliyomo kwenye sheria ili vyombo husika viweze kuziona zile na kuweza kuzifanyia kazi, ikiwemo kuzirekebisha au kuziondosha kabisa au kuboresha, hadi mradi popote vile, ili kuona kwamba jamii inapata ile haki zake, yakiwemo wanawake, watoto, vijana pamoja na watu wenye ulemavu watakapopatwa na matatizo kama haya waweze kufikia kupata haki zao.